Ama swali lako la mwisho, mtu kuoa mke wa pili bila mke wake wa kwanza kujua, naam, inafaa, inakubalika. Na Mtume alifanya hivyo ndoa zake nyingi, alikuwa hawajuzi wake zake, kwa sababu ukimjuza mke wako wa kwanza kama unataka kuoa, unajitafutia stress wewe mwenyewe, unajitafutia stress, utakuja kulala nje. Kwa hiyo unamjuzia nini? Allahumma, ukijua tu kama unaweza ukijua kama hata kulaza nje atakufanyia tu majanga yengine kwenye chakula, labda kulaza kwenye nyumba ya watoto kama watoto na wewe kama bata, kama unajua tu ni hayo na unaweza ukayavumilia, sawa, unaweza ukamjuza kama bwana, mimi naenda kuoa. Kwa ila kuna watu wengi wapendi stress. Unaweza kuoa kimya kimya aje kujua ushagaoa, maana wanawake jinsi walivyo wana vitimbi. Ukisubutu kumwambia kabla hajaoa atafanya mambo mpaka litakufa. Mimi namjua mtu mmoja aliwahi kunihadisia, jamaa ameenda kuchumbia kimya kimya, mke wake akajua. Alimpata yule mwanamke mwingine akamwambia, nitakuozesha sehemu za siri, nitakuroga sehemu za siri zitanuka. Huko huko na balaa lako, akataka kuoa. Kwa hiyo mpaka dini kasema usimjuzi mke wa kwanza, imejua anaweza kafanya mambo akapita huku na kule, akateremka akarudi, akapanda juu akateremka chini, mpaka ile jambo lisiwepo. Na ukizubaa hata mtu anaweza kala sumu. Lakini hao ni wale wanawake mara nyingi hawana dini, lakini mwanamke akiwa na dini hawezi kufanya makubwa sana, anaweza kufanya ya kawaida, lakini sio makubwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda vita Khaibar, akamuoa Safia, hawajui haki zake. Juwairia akaja akamuoa, hawajui haki zake, mpaka ikafikia hatua Umu Habiba akamleta dada yake Mtume amuoe. Mtume akamwambia, kwa nini unamleta dada yako ni muoe? Akamwambia hivi Mtume, nimesikia kama nataka kumuoa mtoto wa Umu Salama. Umu Salama ni mke wake, alikuwa na binti yake ambaye alimzaa kwa mtu mwingine. Nimesikia kama nataka kumuoa mtoto wa Umu Salama, ndio na mimi nikamleta mdogo wangu tushiriki hii fadhila. Unaona sisi wanawake wa kisahabia walikuwa ni wacha Mungu, wanaona kama kuchangia mwanaume mmoja wa kheri ni fadhila, na wanawake wa leo wajirejee katika hili, ni fadhila, wala sio kupirikishana wala sio vita. Watu wa leo wanajua kama ukiweza ni vita, lakini wakiwa cha Mungu haitakuwa ni vita, inakuwa naam, hawezi kuishi bila stress, kusemana ni hayo mambo ya madogo hayakosi, lakini mpaka inakuwa ni vita, watu wanakuja huko wanateremka, wanapitishana, vita zinakuwepo. Utasema kama ni maharaka tu Badri, sasa ni vita ya Badri hii si sahihi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.